Kwani nini uelewi wewe? Eh? Kwani hujui mimi nachokiomba jamani? Eh?
Kwani hujui kama mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ama hujui kama mimi nafunga?
Mwezi wa Ramadhani na mimi kuhitaji vinaingilianaje? Eh? Mimi mmeo. Chochote unachokitaka kwenye mwili wako lazima unipe.
Ewe Jabir kijana, sikiliza na saa
Mimi na wewe tumeoana lini?
yafika.
Kwa hiyo yani umenikataza kwenda nyumbani ili mradi uniharibie funga yangu, si ndio? Yaani hata hiki kitanda tulicholalia pia ni dhambi. Tena dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Bado nataka unizidishie dhambi.
Sasa sikiliza. Hebu angalia mwezi mzima nisubirie Ramadhani iishe. Si nitaisha damu mimi mamangu.
Astaghfirullahi alazim. Hey, yani wewe ndo kuongea hivyo. Unafanya kama sio Muislamu, hujui kabisa. Kwa hiyo unataka nibaki hapa ili ufanye washarti wako, si ndio?
Wewe ni bwana kama vipi? Acha nilale chini kwa sababu wewe ndo umeamua.
Sio chini tu, hata nje nenda kalale.
Mtu unapewa kitu cha bure na kibana. Faidi sasa godoro, faidi godoro.
Ewe Jabir kijana, sikiliza na saa, Ramadhani yafika, si mwezi wa mizaha, ni mwezi wa rehema, msamaha na baraka. Ewe Jabir kijana, sikiliza na saa, Ramadhani yafika.
Jabu, sasa unaelekea wapi?
Bwana niache mimi naenda msikitini tu nikatoe stress.
Msikitini?
Hivyo unafikiri mimi jambo la usiku mimi nalala na maluweluwe, eh? Usingizi wa mangamngam, mimi nalala chini kwangu, mimi nalala chini.
Lakini mimi sijafanya kwa ubaya, unajua kabisa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bado siku chache tu tunamaliza.
Bwana wewe niache bwana.
Basi sawa, hauwezi kutoka kaje basi, vaa basi hata kofia. Najua umekasirikia.
Ni hapo sijifanye una mapenzi asubuhi hii wakati usiku umetaka kunibandika ubao.
Lakini mwanangu, sio kwa ajili ya Ramadhani, tunaepusha tu shetani tukamweka pembeni.
Wewe usiniharibie kabisa somo wangu, usiniharibie. Na usiende popote.
Mwanaume anagubu huyu, ila kwa Ramadhani hii atazidi kuniona mbaya zaidi ya jana.
Ewe Jabir kijana, sikiliza na saa, Ramadhani yafika, si mwezi wa mizaha, ni mwezi wa rehema, msamaha na baraka, si wa dhihaka wala maneno ya kucheka.
Ah, ndugu yangu. Ah, hii somo ya leo kali.
Hii hali sasa imekuwa ngumu. Saumu imezidi kuwa kali kuliko miezi yote.
Vitu vyangu vyote ninavyotumia nimezuiliwa ndani ya mwezi huu.
Sasa wewe wakusema hivyo, mimi kwetu ni last born. Kwa mpenzi wangu ni last born. Yaani ni kama vile wamenionea. Wewe unajua ndugu yangu mimi ninavyopenda kula misosi. Yaani natamani hata hapa ningekuwa na uwezo hapa mavyakula yangetandazwa.
Hayo maneno sio ya kuongea wewe, maneno hayo niongee mimi. Tena mke wako anavyojua dini vizuri, ana swali swala tano, we kwa nini usifunge?
Kwa hiyo nataka kusema
We kwa nini usifunge?
wewe kufunga umeshindwa.
Nifunge na mfungie nani? Sasa tusirumbane mimi na wewe. Nataka nikwambie kitu ambacho ukijui, nikupashe nikupashue.
Ehe.
Kuna mwaliko
Wapi?
hapa bondeni hapa kwa huyu mama nani?
Ah, mama sikujua.
Huyo huyo. Huyo mama amealika watu,
Allah atupe nini sisi?
amealika watu. Nimeona vyakula kibao tena na mabuffet yameshuka pale. Tena muda ndio huu.
Na ukongwe huu utakuja kufa. Kula kula.
Ewe Jabir kijana, sikiliza nasaha, Ramadhani yafika, si mwezi wa mizaha, ni mwezi wa rehema, msamaha na baraka, si wa dhihaka wala maneno ya kucheka.
Kama unavyoelewa binti Nadia, ukizingatia mwezi mtukufu wa Ramadhani, haukudeserve kuwa hivi. Wewe ni binti mzuri, mrembo, smart, unaonekana katika ubora wako. Umeona eh? Na vijana ni wengi huku mtaani, usije ukaruhusu watu wakaingia matamanio katika mwili wako. Angalia nguo uliyovaa inachoresha maumbile yako. Wewe ukizingatia labda hawawezi kupata wao wanapata madhambi, lakini wewe ndio unayepata dhambi kwa sababu wewe ndio umeruhusu wao kukutamani wewe. Ushanifahamu? Stara ya mwili wako ni bora zaidi. Uzuri wako upo katika kuustiri mwili wako. Ushanifahamu eh? So usipende kuwa katika misingi ambayo kujifananisha na mabinti wasiojitambua. Na hivi Nadia umeolewa eh?
Bado.
Sasa hii ndio fursa yako, unaweza ukakaa darasani ukasoma pia, isome dini yako. Ushanifahamu eh? Na ukizingatia mwezi mtukufu wa Ramadhani, usipende kuzunguka zunguka sana mtoto wa kike eh? Pia Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, kullu nafsi bima kasabati rahina, hakika kila nafsi imoria nini kwa kile inachokitanguliza. Sasa angalia, je, wewe unatanguliza kipi kwa Mola wako? Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ulifaa kukaa katika stara yako, kustirisha mwili wako. Ushanifahamu eh? Na
Sawa, nimekuelewa.
kikubwa zaidi, lakini si unaenda hivi? Hatunaweza tuendelea kwenda tu, maana mimi nataka niingie nyumbani kidogo, si ndio?
Sawa.
So kikubwa zaidi ambacho wewe kinakufalia.
Kesho na milele tuwe waja wema. Ewe Jabir kijana, sikiliza nasaha, Ramadhani yafika, si mwezi wa mizaha, ni mwezi wa rehema,
Odi. Odi.
Naja. Nisubiri.
Yo bwana, wageni.
dhihaka.
Ya.
Wageni jioni hii. Wote. Ehe, umefuata nini hapa?
Za hapa.
Ukizijua zitakusaidia nini wewe?
Du. Lakini sio shida sana. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Mimi tu ni mshukuru Mwenyezi Mungu. Ila kinachoniuma mimi watu wanaendekeza zinaa. Niende kwenye point sasa.
Huwezi amini.
Sasa ningekuwa siwezi kuamini umefuata nini hapa? Nisikilize kwanza kidogo kijana. Kama umefuata futari hapa kwangu, leo umekosa. Hivi nyumba zote hizo ulizozunguka, umeona hapa ndo tunapika futari tamu? Wewe unajielewa kweli?
Choo cha kike leo. Anyway, nimemuona mmeo amesimama kwenye chocho na bonge la pisi, mtoto mzuri. Wewe ingi.
Kwa hiyo
Mimi ndio nimeongea hivyo, nimemaliza. Kama uelewi ni wewe.
Ah, no. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Safi.
Vipi shehe, mbona umeondoka?
Achana naye.
Umeswali?
Nimeswali mume wangu, si unajua mwezi mtukufu.
Ugomvi wangu mimi na wewe huwa ni kwenye swala tu.
Msijali kuhusu hilo, mimi nimeswali.
Mbona na kapua kako kalivyo kazuri.
Ramadhani nuru ya maisha, ni darasa la subira, ni mwezi wa uongofu, sio wa utani wala maovu ya dunia.
Shingapi mwana?
Mia mia tu shekhe wangu, hatujapandisha bei.
Nipe basi, nipe vitano basi.
Ah, shekhe wangu, kwani mbona sijasikia adhana shekhe?
We mambo ya zanaa na kuhusu nini?
Ah, shekhe, si unajua shekhe, leo ni mwezi mtukufu huu shekhe, vingapi shekhe?
Vitano.
Ni shekhe wangu, shekhe umefunga kweli wewe?
Wewe umekuja mjini kuuliza uliza mambo, kuingilia mambo ya shobo na watu, si ndio?
Shekhe ni wengi, lakini shekhe, hili swala la Mungu shekhe, umevaa kanzu, umevaa kibalaghaishia vizuri shekhe wangu.
Wewe unanielekeza namna ya kufunga mimi.
Sala iwe ngao, Kurani iwe nuru. Ramadhani utufunze njia ya
Huyu shekhe huyu kweli, mwezi mtukufu huu, yeye amevaa kanzu lakini kufunga wapi? Ah, hatari sana.
Ewe Jabir kijana, sikiliza na saa. Ramadhani yafika, si mwezi wa mizaha, ni mwezi
Allahu Akbar, Allah.
wala maneno ya kucheka.
Sheikh Jabiri, astaghfirullah, astaghfirullah. Shekhe, saa 7 sasa hivi shekhe wangu unakaa chochoroni unafanya matukio kama hayo kweli? Na kama unavyofahamu ni mwezi mtukufu shekhe.
Nilijua adhana ya magharibi.
Shehe, magharibi saa 7 hii shekhe. Yaani shekhe, sikutegemea kama utafanya vitu kama hivi. Huu ni mwezi mtukufu shekhe wangu. Ale unafanya tukio kama hilo, anakuta mwanao unamfundisha kitu gani? Au utachukua taswira gani kwa hicho unachokifanya saa hizi mchana kama huu? Eh?
Nimepitiwa tu ubinadamu.
Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja kwa mwaka mara moja shehe, unautendea mahovu. Hii ni toba ambayo Mwenyezi Mungu katupambania kutuletea sisi Waislamu shehe. Unanunua chakula na kamipenyoni, vichochoroni shehe. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ewe Jabir kijana, sikiliza na saa. Ramadhani yafika, si mwezi wa mizaha, ni mwezi wa rehema, msamaha na baraka. Ewe Ramadhani, mgeni mtukufu, tunakukaribisha kwa heshima kuu.
Turekebishe nyoyo, turejee kwa Mola, leo, kesho na milele, tuwe waja wema. Ewe Jabir kijana, sikiliza nasaha, Ramadhani
Wahitaji msaada?
si mwezi wa mizaha, ni mwezi wa rehema, msamaha na baraka, si wa dhihaka wala maneno ya kucheka.
Hivi unajua ni namna gani nasikia furaha kuwa nawe? Yaani naona kama nimeliokota dodo chini ya mpera. Kama sio chini ya mpera basi chini ya mnazi.
Jamani, mume wangu, uongo.
Nakwambia tena. Na kwa hapa hivi mke wangu hapa ingekuwa salama zaidi. Kama sio maneno watoto wa mjini wenyewe wanavyosema.
Mhm.
Hivi wasema vipi? Utakula ile ndo ule au utakula kwanza?
Au utakula ndo utakula.
Ah, wewe. Ah, usikute wewe. Hapo tania nao tania mke wangu.
Basi sawa mume wangu, karibu chakula hichi hapa tayari. Nishakuandalia hapa. Nishakuandalia.
Namuona ona si yule wa jana yule.
Eh, achana naye mume wangu. Kwani ana shida gani?
Namuona sana anapita mara kaenda hivi, mara karudi huku. Hizi ndo baraka zenyewe mke wangu. Pengine mtu hata hajapata tafutari.
Kwa baraka gani alizonazo mume wangu bana? Tule kwanza, achana naye.
Jabir.
Naam shehe. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naona unapata pata futari bwana.
Karibu bana ndugu yangu.
Naam.
Karibu.
Ala. Ni kweli bwana.
Hey.
Kweli.
Mashaallah.
Ya mashallah. Kweli ni kweli.
Karibu bwana Jabir.
Asante, asante. Katika kupata mwanamke mzuri na mwenye bahati kweli kweli. Kwa hiyo ni muhimu, ni muhimu.
Jamani taratibu, acha subiri kwanza na wewe. Hivi nawe kuparamia vyakula vya watu siku wote nini? Muda wa kufuturu tu ndio wewe unaonekana. Ila muda wa kuswali umejificha kwa mapolini.
Unajua chakula ni ibada. Ni ibada shehe wangu.
Swadaka uko sahihi.
Ya swadaka kabisa.
Mke wangu. Utamke basi maharage kidogo kidogo.
La, weka mahali.
Na wewe.
Mke wangu.
Kwanza ondoka. Potea, sitaki kukuona. Kwa miji yote hiyo hujaona futari tamu mpaka uje hapa kwetu. Mume wangu unaona waendekeza wewe.
Salala. Mimi ndo nimefunga mguu wangu kukufuata kuja kukutolea wewe mahari mke wangu. Hivi kweli mtu aweza kaamini hizi ndio tabia zilizomo ndani yako? Hebu tazama taswira yako, muonekano wako ulivyokuwa mrembo. Wewe ndio kunyima mtu chakula mke wangu? Hizi ni baraka Mwenyezi Mungu ametufungulia riziki, basi tuwape na wengine nao. Hujui kwamba riziki yetu inapita katika mikono ya watu. Unamnyanyapa mtu na chakula, chakula. Chakula mke wangu.
Na wewe bana usinisumbue, kula mwenyewe. Chakula chakula, kula mwenyewe.
Nze. Kwa hiyo ulikuwa unasubiri nilale ili uje kufanya ujinga wako.
Nilikuwa naosha vyombo.
Unaosha vyombo wakati unakula nyama hapo, unaosha vyombo?
Nilikuwa nakula na daku.
Daku gani hii saa 4? Saa 4 hii kabisa. Wewe unasema unakula daku wakati hata hujafunga. Kwa hiyo unanihukumu, yani kiasi kwamba unanihukumu. Unajua kabisa iko chakula nakula mimi. Muda wangu ukifika wa daku nakula. Wewe sasa saa 4 unasema daku daku gani?
Pale tumbo likawa linaniuma.
Kwanza unachonifanyia sio vizuri kabisa. Unajua kabisa iko ndio chakula changu na nimeweka ili mradi nile. Sasa unakula wewe jamani kweli?
Nisamehe.
Nikusamehe. Kwanza naomba uinuke.
Na?
Naomba inuka.
Turekebishe nyoyo, turejee kwa Mola, leo, kesho na milele tu.
Akufukuzaye kwambie toka. Kwa hiyo naona unifukuza mdogo mdogo.
Bahati mbaya.
Kwanza naomba ondoka.
Na?
Ondoka. Hebu nimesema toka. Usinifanye nini? Yaani sasa kila siku matatizo madogo madogo, likitoka ili linaingia hili.